Sawa, yaani ukiona mtu apigwi vita yani hana. Kama jinsi unavyojua mti wenye matunda ndio upigwa nini?
Pigwa mawe.
Ya, yani wale watu kabisa walikuwa wanakupiga mawe. Hebu tuoneshe labda comedy nini ambacho kilisababisha mpaka wanakupiga mawe. Hebu tuoneshe hicho kitu hapo.
Kwanza sikiliza. Hebu sikie masikio. Fungua kabisa. Yaani hao jamaa hawako wananitakia kwema. Nikikuwa nikipita mbele ya stage, wanitolea vimacho, wanitolea vimacho.
Yeah.
Na mimi nawakazia, niangalieni. Wewe mkiniangalia na mimi nafanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi. Umenipa kazi, acha nifanye kazi. Ndio hayo tu.
Yaani tuseme hivi, labda wapenzi watazamaji wanapenda kujua kitu kimoja wanaokuangalia kwa sasa. Je, huyu jamaa anaweza kuwa yuko kwenye comedy sasa hivi na akafanya serious? Au hii hauiwezi?
Naiweza.
Hebu tupigie basi watazamaji wetu wa enjoy. Unajua?
Hivi ni hivi hapa New Vision Studio mnapata kila kitu. Tena usisahau wewe kupiga picha vizuri.
Ah, mbona unasumbua? Hivyo ndo kumaanisha nini? Unachia watu fujo tu.
Umetisha mtu. Yaani mpaka mwenyewe nilikuwa nimeogopa labda huyu jamaa ananifokea sasa. Hello family, hello guys. Welcome again. Every day, every time, EDY TV tupo bwana, kama matoni ya mvua, hatuzimi haturudi nyuma. Hakuna sisi bila nyinyi, hakuna nyinyi bila sisi. Every day, every time tunawaletea wachipukizi wapya zaidi kutoka hapa kwetu Remgay. Nadhani leo katika meza la vipaji na elimu hapa kwenye EDY TV nipo na mwamba hapa, Hey Samboy. Kama hujawahi kumuona basi nimekuletea, nimemuinda mpaka nimekuletea. Huyu jamaa utakwenda kumjua ni nani. Usisahau vitu vitatu. Cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Niite Kefa OG Big Daddy from Rumonge. Twende kazi. Bwana, karibu mwalikwa wetu.
Asante.
Tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Na labda wapenzi watazamaji wa EDY TV la wangetamani kukujua unaitwa nani?
Kwa majina ya kitofu, yani ya baba na mama, naitwa Isa AK Moro.
Yeah. Bwana, nadhani watazamaji mmemsikia, anaitwa Isa aka Moro.
Yeah.
Bwana, cha kwanza nimependa jina lako.
Asante.
Nimependa pia jinsi umeweka nywele zako.
Mtindo nywele kawaida baba. Kawaida.
Yaani vibe nyingi sana. Na wapenzi watazamaji wangependa wajue unaishi wapi?
Kwa sasa naishi hapa Rumonge.
Yeah.
Yeah, ndo naishi hapa kabisa barabara ya 10.
Ndio.
Ndo naishi hapa, niko kwa babangu mdogo.
Yeah.
Nakuja mtembelea.
Ndio. Yaani unaishi Rumonge kule juu barabara ya 10.
Ndio.
Asante. Na wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama jinsi unavyomsikia bwana anaitwa Isa, anaishi huko juu barabara ya 10 kwa baba yake mdogo. So tutakwenda pamoja mimi na wewe safari by safari tuende kumjua huyu jamaa kiundani zaidi. Kazi zake, mambo yake, anafanyia wapi, anaishi aje, yote tutaenda kuyafahamu kwenye video hii. Usisahau kama jinsi nilivyokuambia, hakuna sisi bila nyinyi, hakuna nyinyi bila sisi. Na unafanya kazi gani?
Mimi ninajifunza kushevu.
Kushevu.
Lakini kazi yangu kubwa ni kuigiza.
Kuigiza. Bwana EDY TV leo kumechangamka. Tumekuletea tena wengine muigizaji. Kwa hiyo unaigiza.
Ndio.
Unafanya comedy au unafanya serious?
Vyote nafanya.
Vyote unafanya. Kwa hiyo unapiga zote.
Ndio.
Nadhani leo wapenzi watazamaji watafurahi na wewe kwa sababu tunatamani sana kukutana na watu ambao wanafanya comedy. Unajua saumu mwezi wa Ramadhani huu bana.
Ndio baba.
Watu wanatamani waone nini? Comedy.
Ya, kwa jina ya comedy sana inayokuwa maarufu ni Misomisondo. Ndio jina ina trendi sana.
Yaani una jina ambayo unaitumia kwa comedy na jina ya serious sasa unaitwa nani?
Ndio. Jina ya serious inaitwa Isa tu. Lakini comedy ni Misomisondo.
Isa tu. Misomisondo. Umepigaje hapo?
Kama Ronaldo.
Sasa niulize kitu kimoja, kama vile unataka kuchanganya mashabiki zetu kitu kimoja.
Ndio.
Hususan watazamaji wanaokutazama saa hii unataka kuwachanganya kitu kimoja. Sisi tunajua kwamba Misomisondo ni mtu wa Tanzania. Sasa iweje wewe pia katika hili jina?
Hii jina nilitokea kulipenda kwa sababu yeye mwenyewe Misso Misondo ananiburudisha.
Ehe. Ndio.
So kipindi nilikuwa na fafama uchekesho shuleni, sasa nilikuwa navaa ile mangweni madansa wake walikuwa wanavaa.
Yeah. Yaani ulikuwa unafanya zile nguo za Misso Misondo madasa wake wanavaa na unazipigilia zile zile.
Vile vile kisha nilikuwa na dance hiyo muziki yao, sasa watu wakaanza niita hivyo hivyo Misso Misondo, Misso Misondo. Yaani ndo nikafika naipokea tu hiyo jina.
Ndio. Na labda wapenzi watazamaji, kama jinsi wanavyojua taratibu za EDY TV, hatuwaletei vibovu. Kila siku tunawaletea watu wenye kukaza, watu wenye kujielewa nini wanafanya. Na wapenzi watazamaji wa EDY TV wangetamani wajue hii kuigiza umeianzia wapi?
Kongo.
Kongo. Kongo ni kubwa hiyo.
Nimeanzia Kongo Baraka.
Baraka BRK.
Ndio.
Bwana Misso Misondo, kama jinsi unavyomjua Bwana Isa ameanza kazi yake ya kuigiza Baraka. Labda kwenye timu gani wangetamani wajue?
Bendi kubwa nilikuwa nafanyia kazi ni Watulize Power.
Watulize Power.
Ya, nilianzia ku Big Talent of Hizi.
Ndio.
So unajua tena msanii anatoka hapa anaenda hapa.
Kwa nini sasa ulikuwa unafanya kutoka hapo naenda hapa?
So kundi kukosa ushikamano. Ya, hiyo nilianza turu ya kwanza ilishindwa ushikamano ikabomoka.
Ndio.
Nikaona so kipaji sana naipenda, siwezi jiachia hivi hivi, ndo nikasogea mbele nikakutana na Watulize Power ndio ikanipokea.
Ndio. Na kwa nini niulize kwamba why ulichagua kuigiza? Kwa nini ulipenda kuigiza?
Da. Kuigiza ni kitu ambacho nakipenda sana. Nilitokea ukipenda sana tu. Kwa sababu mtaani kwetu kulikuwa baba wamoja wakubwa kubwa hivi.
Aha.
Walikuwa wanashafika kipindi ya matamasha wanacheza hiyo vichekesho vichekesho.
Ndio. Yaani kama teatri tuseme hivyo.
Unaona ndio.
Yeah.
So nikaanza wafuata sana na wabebea mizigo nini, lakini wakaanza nao kuniingiza kwa hiyo michezo hapo hapo, na mimi ndo nikapendea sanaa.
Ndio. Yaani ni kitu ambacho wakati ulishirikiana na wasanii ambao wanafanya teatre ikakupelekea wewe kuipenda sanaa.
Ndio. Sana kweli.
Ehe. Na wakati ule ulianzia kwa director nani sasa ambaye alikupatia mafunzo na mambo mengine?
So director mkubwa mwaliye nifungua mimi macho akaniambia bani sanaa ni ya misingi yake yote ni hivi.
Yeah.
Anaitwa Thomas.
Thomas. Thomas is ama Thomas Baraka?
Sio Thomas hizi.
Nitaka kufikiria kwamba Thomas is ningebomoka wewe sasa unataka kuchanganya mashabiki.
Ana yeye kwa ana majina mengi.
Yeah.
Ana majina mengi kabisa. Yaani hivi wanaanza muita tena Mkombozi. Hivi tena anaanza jiita Mkombozi.
Mkombozi. Kwa nini aitwe Mkombozi?
Anajiita hivyo kwa sababu yeye ndo anakuja kuokoa sanaa ya Kivu.
Ndio.
Ndio anajiita hapa hivyo. Yaani yeye ni mkombozi anakuja kuokoa nini sanaa ya Kivu. Yeah.
Yaani hao jamaa ndo watu ambao walikusababishia wewe kuipenda sanaa.
Kanifungua akili kweli.
Na wakati ulikuwa na umri wa miaka mingapi na sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa nishaeneza 20.
Yeah. Na wakati ule ulianza ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 15.
15. Yaani tuseme kwamba wapenzi watazamaji wa EDY TV ni kwamba Bwana Misso Misondo Isa ana miaka 5 kwenye ulimwengu wa sanaa. Kumbuka sisi EDY TV hatuwaletei vibovu, tunawaletea wale wenye talent ila hawana pukunya. Na kwa hiyo miaka 5 ushafanya kazi ngapi?
Yote na yote hadi na hapa Rumonge wala Kongo tu.
Na Rumonge na Kongo pote yani.
Ya, zinafika kazi 5.
Kazi 5.
Ndio.
Kazi ya kwanza
Kazi ya kwanza nilishuti Kongo, kwa bendi hiyo inaitwa Big Talent of Fizi.
ndio. Ndio. Mshuti movie gani hiyo wakati?
Nilishuti Urisi wa Mabavu.
Ulisi wa Mabavu.
Yeah.
Uchawi ama kawaida tu?
Kawaida tu.
Ndio. Na ya pili
Ya pili nikashuti Tusome.
Tusome kwenye bendi gani hapo?
Watulize Power.
Yeah.
Nikashuti huku kwetu Watulize Power. Nilishuti pamoja na mmoja msanii wa Tanzania hivi.
Anaitwa nani jamaa wa Tanzania?
So jina lake ndio inanipotea kidogo, yani ishakuwa kitambo sana.
Yeah.
Na nikashuti tena na Maumivu ya Moyo.
Maumivu ya Moyo. Yaani hizo ndo kazi ambazo ulizifanya wapi? Baraka.
Baraka.
Na wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama unavyomsikia Misso Misondo anasema kwamba katika maisha yake ana miaka 5 kwenye kazi ulimwengu wa sanaa, na sasa ana vitu Kazi tano ambazo ameshawahi kuzitumika kama jinsi umezisikia za Baraka. Na wapenzi watazamaji wa EDY TV wangetamani kujua ya kwamba na hapa kwetu Rumonge ushafanya kazi ngapi?
Hapa ni kazi miwili tu ndo nimeshafanya.
Kazi mbili. Kwa muda gani hapa kwetu Rumonge? Labda una mwaka, miaka miwili hivyo sijui.
Sio miaka, ni miezi 4 tu.
Yaani kwa miezi 4 kazi mbili.
Ndiyo.
Mzee, unatisha kinoma. Labda wale ambao wanakufanyisha makazi waliwahi kukuona kwenye kazi za Baraka au aje?
Ndio, waliniona kwanza kipindi nilijitambulisha, wakanifuatilia kazi zangu.
Ndio.
So ndo tukafaa kazi.
Mkao mmefanya kazi. Na hapa Remgei ushafanya kazi kwenye kundi ipi na kundi ipi?
Nilifaa kazi hapa Remgei, ndo kundi iliyonipokea.
Ndio.
Ilikuwa naitiwa New Vision Film.
New Vision Film ya kaka Thomas Ize.
Yeah. Thomas Ize.
Yeah, na pia kazi ya pili
Kazi ya pili nikaifanyia kwa anaitwa Mbula K.
Mbula K.
Yeah.
Na hapa kwa Mbula K ndo labda naweza nikazama kidogo, kwa sababu kuna movie yake hivi sasa ambayo ina trend sana, inatembea hapa na kule, yani imekuwa kama vile inajisogeza vizuri, na kwenye ile movie nimekuona sana, na tuseme kwamba kwenye ile movie hata wapenzi watazamaji wa EDY TV wamekuona wakatamani wakujue, ili utoke kule uje huku Burundi.
Ndio.
Kwanza changamoto gani ulikutana nazo na kwa nini ulitoka kule kuja huku?
Ni mimi nitoka Kongo kuja huku.
Yeah.
Nilikuja kusafiri.
Ndio.
Kusafiri kuja tembelea madha wangu mdogo.
Yeah.
So nikaona mwanajeshi yote anakienda fasi aachi bunduki kweli na popote kambi.
Haachi bunduki. Ndio.
So nikatafuta mchaka mchaka, nikakuta wenzetu wanafanya sanaa, ndo nikaendelea kuchapa kazi.
Ndio. Naam, wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama jinsi unavyomsikia Bwana Isa amesema ya kwamba alipotoka Baraka alikuja hapa Burundi, na wakati alifika Rumonge hakuacha talent yake nyuma. Ni kwamba alikuja nayo pamoja, na alipofika kabisa alijitafuta na akaanza kwenye New Vision Film. Na pale kwenye New Vision Film akafanya kazi moja, kazi ya pili akaifanya kwa MK Mbula K.
Ndio.
Naam. Na labda changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika usafiri wako kabla haujatimba hapa kwetu Remgei?
Kusafiri hakuna changamoto hata moja, lakini hapa kwa niliokuta sasa, hizi kundi niliokuta huku sasa, so ndo kulikuwa changamoto ya wasanii kubishana sisi kwa sisi.
Ndio. Wewe unataka kuniambia kwamba baada ya kutoka kule kuja huku ukaja kutana na changamoto kwenye makundi, yani wasanii.
Mabifu yani, kuzalisha mabifu.
Sasa ikoje kwamba na wewe pia ukaingia kwenye hicho kitu au haukujihusisha na chenyewe?
Sikujihusisha sana, lakini walitaka kuanza kunikogota.
Ndio.
Kwa sababu ukifaa kitu kuna wengine wanapenda, wengine wanachukia. Kwa sababu mimi napiga vyote.
Ndio.
Pia kuna kipindi mimi napiga serious na comedy, na wengine wanapiga tu serious.
Ndio.
So kukakuwa kama kitu fulani sawa, kaanza niletea mafigisi figisi za ajabu ajabu.
Yani kwenye kundi la kwenye kundi gani hapo ambapo ulikutana na vigezo ambavyo vilikujengea bifu?
Kundi ya Thomas sana sana.
New Vision Film wakawa wamekujengea bifu wasanii wenzako ama madirector
Vision. Director walikuwa poa kabisa, wasanii wenzangu.
wakawa wamejenga bifu.
Yeah.
Na comedy, hebu tuchekeshe kwanza tuone. Najua wapenzi watazamaji wa EDY TV watatamani waone kile ambacho kilisababisha. Unajua kitu kimoja nikwambie ya kwamba mwenye kitu ndo hupigwa vita.
Ndio.
Sawa, yaani ukiona mtu apigwi vita yani hana. Kama jinsi unavyojua mti wenye matunda ndio hupigwa nini?
Pigwa mawe.
Ya, yani wale watu kabisa walikuwa wanakupiga mawe. Hebu tuoneshe labda comedy nini ambacho kilisababisha mpaka wanakupiga mawe. Hebu tuoneshe hicho kitu hapo.
Kwanza sikiliza. Hebu sikie masikio. Fungua kabisa. Yaani hao jamaa hawako wananitakia kwema. Nikikuwa nikipita mbele ya stage, wananitolea vimacho, wananitolea vimacho.
Yeah.
Na mimi nawakazia, niangalieni. Wewe mkiniangalia na mimi nafanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi. Umenipa kazi, acha nifanye kazi. Ndio hayo tu.
Yaani hapo kabisa umeniua mbavu. Yaani hapo umetisha. Kwa hiyo ni kwamba wewe unaitwa Misomisondo ambayo unafanya nayo comedy. Sasa mbona sauti ya nani hiyo ya
Mwakatobe.
Mwakatobe?
Yeah.
Unajua ulipofanya hivyo nimefika na Mkuu Mwakatobe kwa Big Boss, kwenye ile movie ya Big Boss aliniua sana.
Ndio. Ndio. Kwa sababu naifuatilia hii sauti, na yeye ni mtu ambaye ananifurahisha kwa sababu gani?
Yeah. Ndio.
Ananifanya hadi na mimi naburudika na namfuatilia sana.
Yeah.
So nilianza tu kujifunza taratibu taratibu hii sauti na nikaifanyaga mazoezi, lakini watu wakaniambia bani, pona unaiga sana na naenda fresh. Nikaona kwanza comedy, acha nianze 5, maana mtu anakuambiaga siku zote, mwalimu wangu alinifunzaga iga mtu aliyopiga hatua mbele yako, maana na wewe kesho jitafute.
Ndio.
Ndio.
Na wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama jinsi mnavyojua, Bwana Issa ni mtu ambaye anafanya comedy, anafanya serious, na tuseme kwamba hebu tuigizie kwanza, tuko serious.
Niwaigizie serious.
Serious.
Oh. Serious inaomba mimi inaomba watu watatu au wawili, lakini mimi mwenyewe ndaigiza hivyo hivyo ya watu wawili.
Yeah. Nikupe action. Action.
Zubeda, kwa nini unashindwa kunisikiliza? Na unajua mimi ndio mpenzi wako tu. Mami, nifanye nini? Nifanye nini sasa? Unisamini? Kila upendo unaokuonesha kwako, unaniona mimi ni mpumbavu? Zubeda mami, sawa kwetu ni maskini, lakini samini mapenzi yangu, mimi nakupenda sana.
Yaani hapo kabisa ndio upo serious.
Yeah.
Yaani hapo hivyo hauwezi kuchekesha.
Asikuchekesha. Na huzuni natoanga hapo. Ukiona dakika kidogo tu machozi yatoke.
Kumbe wewe ni yaani wewe kutoa machozi kwako ni kawaida sana.
Kawaida ndio.
Yaani ni kidogo tu machozi yashatoka.
Sini za kulia naziweza sana.
Unapiga zaidi sana. Na nimekuona kwenye movie ya Siri. Mpenzi mtazamaji, huyu jamaa ametokea Kongo na hapa na takriban miezi 4 kama jinsi umesikia. So kama sio minne ni misita hivyo, na sasa ashafanya kazi mbili, na kabisa mimi nimemchungulia kwenye movie ambayo inaitwa Siri. Na hii Siri mara nyingi imetembea sana, imetembea hata watu wa New Vision Studio, kuna baadhi yao, kuna mmoja ambaye ameshiriki pale. Niseme tu kwenye ile movie bwana, wewe uliigiza kama nani?
Mimi niliigiza kama kaka mtu tu.
Kaka mtu. Na hii Siri ni nini?
Siri na ni jina ya title.
Ndio. Yeah.
So ukisema kuifungua, kufungua maana siri inamaanisha siri tu inakuwa inaficha kitu ambacho wengine hawajui.
Ndio. Ndio.
Lazima unataka ukijue ukifuatilie kwanza.
Yeah.
Yeah. Kama ukifuatilia hiyo story vizuri utaiona maana yake hiyo siri.
Ndio. Na labda hii Siri ni episode ngapi?
Ni hivi ni episode najua ikingali inapiga hatua, ikingali inaendelea.
Yeah. Ila mlishuti kama ngapi ambazo mlizishuti nyinyi?
Ni 23 hivi.
Yaani ziko episode 23.
Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji wa EDY TV, kama jinsi umemwona huyu jamaa hapa anapiga serious, anapiga comedy.
Yeah.
Yaani nimegundua kama ndio sababu za watu walisababisha kumuinulia vita wakati alipojiunga kwenye New Vision Film. Na labda ulipoinuliwa vita uliacha na ukatoka kwenye New Vision Film.
Da, nilikuwa nishakata tamaa kweli, niache maigizo.
Yeah.
Niache nitulie tu home, lakini director akanifuata akaniambia hapana, usivunjike moyo kwa sababu ya mtu mwingine.
Ndio. Yeah.
Wewe pambana tu, nikaendelea kupambana. So na ndio hivyo ningali nafanya kazi. Na nishaachia ingine hivi, tushaachia ingine movie inaitwa Kisa Chapati.
Kisa Chapati.
Ya, ni hizo nilicheza ni comedy mtupu tu kabisa.
Yani ishaachiwa hapo mtandaoni ama bado?
Ya bado haijapostiwa, lakini tumeshaimaliza kila kitu.
Tuambie siku ambayo itapostiwa basi wapenzi wetu wa EDY TV wakutaniwa wamejiandaa mkao wa kula ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza Kisa Chapati. Hii chapati imefanya nini?
Yaani ni hatari. Hiyo chapati kweli inafungua vingi sana, inamaanisha vingi. Yaani ukishasema nianze kuchambulia hapa hivi naomba vitu mingi sana sana tu. Yeah.
Mimi ningali narudi nyuma, siri. Hivi siri ni nini? Siri, siri, siri. Na movie yenu inagusika siri gani? Kwa sababu siri zipo nyingi mtu wangu. Kuna siri za uchawi, siri za nini, siri. Yaani siri ni nyingi. Sasa wewe sijui kama movie yenu inazungumzia siri gani.
Maisha isiyokuwa ya kawaida.
Sio na kawaida aje.
Maisha isiyokuwa na kawaida. Maana tuseme mali zisizokuwa na kawaida. Mali zisizokuwa za salama basi Kiswahili fasaha.
Ndio maana ya siri. Mali za siri sasa.
Wapenzi wa EDY TV hawajakuelewa pale kwamba mali za siri aje, mali elewesha watu. Yani tupate kwanza, yani tufafanulie movie kidogo. Sisi siri yetu inamaanisha hivi, inaenda hivi, inagusia hichi, watu kaenda hivi, wakala hivi, wakaenda hivi. Yani siri mtu ali
Siri yetu sisi inamaanisha hivi.
Yeah.
Yaani kupata zile mali za masharti, zile mali za masharti zinakukaba sana we mwenyewe ulienda zitafuta hadi unafika hatua unaweza fanya vitu ambavyo havifurahiki kwa macho ya jamii.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yaani unafika hadi hatua unatoa mtu wako wa karibu kafara nini vya hivyo. Ndio maana ya hiyo sinema yetu.
Yani ndio maana ya siri. Yani kama jinsi nimeelewa mpenzi mtazamaji wa EDY TV, Siri ni movie ambayo inazungumzia habari za mtu ambaye alikwenda akapata pesa.
Ndio.
Wa familia ikaona jamaa kabisa ana mihela yake. Kumbe ile pesa ilikuwa ni ya ulimwengu wa pili.
Masharti. Ndio.
Yani ina masharti yake ambayo yalimkaba mpaka mwenye pesa akashinda jinsi gani anaweza kujitatanua.
Kujitatanua.
Na vipi hii movie iko kwenye akaunti gani? Maana akaunti zipo nyingi.
Ya Mbula K, ukiandika tu Mbula K inakuja MK.
MK. Ule jamaa namkubali sana. Unajua ule jamaa nishasikia watu wengi sana wanamsema MK, MK, Mbula K, Mbula K, Mbula. Yaani hiyo siri ipo kwenye akaunti ya MK.
Of course.
Na tuseme hivi unaandaa pia Kisa Chapati ni ambapo umefanya comedy. Unawaambia nini watazamaji wetu wa EDY TV kuhusu hizo movie zako mbili, Siri na hiyo Kisa Chapati?
Mimi nawaambia tu kitu kimoja, waendelee kunitazama na waendelee kutupa tu support.
Yeah.
Yaani support tu ndio ya maana.
Ndio.
Kisa hiyo chapati nawafurahisha sana. Yaani mkiiona wenyewe wataenjoy kweli.
Yeah.
Napiga comedy mwanzo mwisho.
Ndio.
Ndio, na inaelimisha, sio ni comedy tu ya upumbavu, hapana.
Yeah.
Tunatoa story inaelimisha kweli.
Ndio.
Yaani wasikose kuitafuta.
Yaani wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama jinsi umemsikia Isa leo amesema ya kwamba kuna comedy ambayo ameachia kama jinsi umeona nusu hapa. Sasa ukitaka mwendelezo wa hichi ambacho ulichokiona hapa, wewe subiri tu muda husika. Na itakuwa tarehe ngapi ambayo mtaiposti?
Itakuwa ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu tarehe 17.
Yeah. Tarehe 17 ndio ambapo itaachiwa hiyo Kisa Chapati.
Ndio. Chapati.
Na labda ulimwengu wako wa sanaa, changamoto gani ambazo ushakutana nazo? Tofauti na hapo kwenye New Vision ambako wasanii walikuinukia kwa sababu ya talenti yako, labda kuna zingine changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo huko nyuma
Ndio. Za wazazi. Changamoto za wazazi.
za wazazi?
Ndio. Mzazi wangu mwanamke bana, ananipigaga vita sana kwa sababu ya maigizo.
Ndio. Yaani ni kitu ambacho hatakagi.
Atakagi. Yaani kipindi tu alionaga anaanza tu kutembea na watu wazima, akaanzaga kunikalisha vikao.
Ndio.
Oh, mtoto wangu naona naenda kuharibika, naenda kuharibika. Nikamwambia mama hapana, hii ni vitu mimi napenda. So mpaka hivi mama ngali tu ni kazi ya macho tu hajarizia.
Ndio. Yaani hataki uendelee.
Ndio.
Lakini unajisikiaje wewe kiundani?
So wanakwambia kila kazi hadi mzazi abariki.
Ndio.
Anakuaga ananichukia, ananikataza lakini bado hajaonaga kazi zangu.
Ndio. Sasa ikoje siku moja, kwa nini hujawahi kumtumia linki kwenye kazi kama tano?
So amaki apendagi tu kujihusisha na vitu vya hivyo.
Ndio.
Yaani natakaga moja siku kwanza na mimi ni jinsi ulivyoniambia nimtumie kisha aone kazi yangu.
Ndio. Kwa hiyo acha leo tufurahie ujio wako hapa Rumonge kutoka Kongo na jinsi umefika hapa. Nadhani wapenzi wa EDY TV watafuatilia kazi zako, waone ile talent ambayo ipo ndani mwako. Yaani kitu ambacho nimegundua, wewe ni msanii ambaye unafanya comedy, unafanya pia na serious, vyote kwa pamoja. Yaani tuseme hivi, labda wapenzi watazamaji wanapenda kujua kitu kimoja wanaokuangalia kwa sasa. Je, huyu jamaa anaweza kuwa yuko kwenye comedy sasa hivi na akafanya serious? Yaani kutoka kwenye comedy sasa hivi na akafanya serious.
Inawezekana.
Hebu jaribu tuone.
Nitoke kwenye comedy niingie nianze kwanza comedy kisha niingie serious.
Uingie serious. Au hii hauiwezi.
Naiweza.
Hebu tupigie basi watazamaji wetu wa enjoy. Unajua?
Hivi ni hivi hapa New Vision Studio mnapata kila kitu. Tena usisahau wewe kupiga picha vizuri.
Mbona unasumbua? Hivyo ndo kumaanisha nini? Unachia watu fujo tu.
Umetisha mtu. Yaani mpaka mwenyewe nilikuwa nimeogopa labda huyu jamaa ananifokea sasa.
Yaani una design kali kabisa. Yaani kabisa yapo kupigwa mawe ni kawaida kwa sababu nimeona kama vile unajua nitaka kukimbia hapa ambapo nilikuwa nimekaa. Labda jamaa anataka kunifokea kwa sababu nimeona mara umetoka tu ghafla hapa umebadilika. Basi tunafurahia kwa ujio wako hapa kwenye EDY TV. Tumefurahi kwa sababu umekubali mwaliko wetu. Basi mpenzi mtazamaji wa EDY TV, Empower and Develop Young People with Hidden Talent, Kefa OG hapa Big Daddy kutoka Empower. Basi tulikuwa na mwalikwa wetu Bwana Isa ambaye anasema kwamba anaenda kwa jina la Misomisondo, na amekwambia kama aliamua kujiita Misomisondo kwa sababu alifuatilia ule jamaa sana kwenye nyimbo zake na jinsi madansa wake walikuwa wanavaa, naye akawa anavaa.
Misondo.
Akasema ya kwamba hata kwenye show zake naye jamaa alikuwa anacheza vile vile sawasawa na wale wachezaji wa Misomisondo. Kwa hiyo tuseme kwamba wakati ule ulikuwa unaigiza, ulikuwa unacheza vyote kwa pamoja.
Vyote nilikuwa nafanya.
Vyote ulikuwa unavifanya
Dance yote na najitahidi kupiga dance mpaka leo.
mpaka leo. Kwa hiyo jamaa bwana Misomisondo hapa ni hatari. Yeah, umepigaje hapo?
Kama Ronaldo.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa EDY TV, mwalikwa wetu anafanya vyote, anafanya dance, anafanya serious, anafanya comedy. Mambo matatu usisahau kwenye EDY TV, tunakuomba kama support yako kwetu. Hakuna sisi bila nyinyi na hakuna nyinyi bila sisi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane siku nyingine. Asante kwa leo.